Tabora, karibu Toronto.
Naitwa Goodluck Tairo, ni meneja shughuli Tobacco Cooperative Joint Enterprise Morogoro. Sisi ni chama cha ushirika, mradi wa pamoja wa wakulima wa tumbaku. Tuna wanachama nane ambao wote ndio wameunga mradi huu wa pamoja kwa ajili ya dhumuni la kutafuta pembejeo za kilimo cha tumbaku. TCJE dhumuni lake kuu ni kuwasaidia wakulima wa tumbaku wapate pembejeo kwa wakati na wapate pembejeo kwa bei rafiki ambayo itawasaidia wao wanapokuja kuuza tumbaku wapate faida baada ya kutoa gharama za uzalishaji. Kwa hiyo TCJE wanachama wake nane, wa kwanza ni Milambo ambaye yuko mkoa wa Tabora, wa pili ni Wetco ambaye yuko mkoa wa Tabora, wa tatu ni KTCU ambaye yuko mkoa wa Kigoma, wa nne ni Latku ambaye yuko mkoa wa Katavi, wa tano ni Chutku ambaye yuko mkoa wa Mbeya, wa sita ni MBCU ambaye yuko mkoa wa Geita, wa saba ni Seamku ambaye yuko mkoa wa Singida na wa nane Kako yuko Kahama, samahani, Kako yuko Kahama. Hao wote ndo vyama vikuu ambavyo tunashirikiana navyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wakulima wa zao la tumbaku Tanzania wanapata pembejeo zote 11 kwa wakati. Pembejeo ambazo tunagawa kwa wakulima hawa na tunazisambaza, ya kwanza ni NPK ambayo ni 10 18 24, ambayo hiyo pia tunasambaza kwa wakulima, ndo yenyewe ni special formula kwa Tanzania kwenye uzalishaji wa tumbaku. Ya pili ni kani kwa ajili ya tumbaku. Ya tatu ni urea, tunagawa kwa wakulima wa tumbaku ili waweze kulima na zao la mahindi. Urea inatumika specially kwenye mahindi kwa sababu tumbaku ni kilimo cha biashara, mahindi ni kwa ajili ya chakula. Alafu pembejeo nyingine kuna madawa aina tatu. Ya kwanza ni imidacloprid, madawa kwa ajili ya kuua wadudu shambani. Ya pili ni ya deltamethrin na ya tatu ni flumethrin. Hizo ni dawa aina tatu ambazo zinatumika katika zao la tumbaku. Pembejeo zinazofuata ni vifungashio, viko aina nne. Kifungashio cha kwanza kinatumika katika kusuka tumbaku baada ya kuivuna kutoka shambani, inaitwa cotton twine. Mtaiona iko pale. Pembejeo ya pili inayotumika ni New Asian Close. Hiyo inatumika kwenye kufunga ni belo. Wakati mkulima ameshaitoa tumbaku kwenye bani, anakuja kuigrade na kuifunga kwenye belo. Ile kamba ya kufungia kwenye belo inaitwa jute twine ambayo pia tunayo pale ya tatu. Ya nne ni polythene sheet, hizo hapo ambazo mkulima pia huwa anazitumia wakati anatoa shambani kule, anaweka kwenye polythene sheet, baadaye anakuja kuzifanyia kuishona tumbaku kwa kutumia cotton twine, anaweka kwenye mabani, akishaichoma anapokuja kufanya grading, anaigrade alafu anaifunga kwenye mabalo. Belo lile ile gunia linaitwa New Asian Close, kamba za kufungia belo zinaitwa jute twine ambazo zote pia tunazo tunazionyesha pale. Na pembejeo ya mwisho ambayo tunagawa bure kwa wakulima wa tumbaku, PPE. Tunagawa bure. Kwa mwaka huu tumefanikiwa kugawa seti 78,262 bure kwa wakulima wa tumbaku ambazo thamani yake ni dola milioni 1,533,000. Hizo wakulima tunawapa bure. Sisi huwa tuna vyanzo vyetu vya mapato, tunamuita supplier anagawa kwa wakulima hizi vifaa kinga bure, ili mkulima yule anavyokwenda shambani, sasa anavyotumia hizi dawa kali, dawa hizi zisiweze kumletea madhara yeye. Kwa hiyo tunagawa seti nzima pamoja na hivi vidude kwa ajili ya kupimia tumbaku. Hizi hapa gloves anajikinga pia wakati anapuliza dawa. Hii hapa ni maski, ana miwani ili dawa isiingie machoni na anavaa na lile overall. Vyote hivyo tunampa mkulima bure. Hiyo ni moja ya advantage ya kujiunga katika huu umoja wa wakulima wa tumbaku TCJE. Kingine kuna tumefanikiwa, kuna vyama sinzia 28. Vyama sinzia nikisema kwamba sisi TCJE tunafanya kazi kwa kupitia union na vyama vya msingi. Vyama vya msingi vinakopa benki. Vikikopa mabenki wanawapa hela ndio wanafanya kazi na sisi, lakini kuna vyama ambavyo havikopesheki benki kabisa. Kwa hiyo TCJE tunavichukua vile vyama, tunavipa pembejeo bure kabisa. Ikifika wanavyokuja kuuza tumbaku sasa, pale ndo tunakuja kuingia nao mkataba sasa wa kutulipa sisi ile pesa ambayo tumewasambazia pembejeo. Kwa hiyo hiyo pia inasaidia wakulima ambaye yuko tayari kulima tumbaku, yupo kwenye chama, lakini chama hakikopesheki benki na hakina sifa za kukopesheka. Sisi tunadhamini kile chama, tunakipa pembejeo, wanalima, wakija kuuza tunakata mkopo wa pembejeo, tunawarudishia ambao suppliers, kinachobaki ni faida yao. Hiyo pia ni faida mojawapo ambayo na moja ya fanikio kubwa ambayo tumelipata mwaka huu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.